Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu? Karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea katika chaneli hii. This time tuko na dada yetu hapa Salama. Najua wengi tunamjua sana Mama Salama, lakini hatumjui binti huyu Salama. Huyu ndio binti wa mama yake na Salama, yule mama mzee wa mitrendisho. Mara nyingi tulikuwa tukizungumza sana na watu walikuwa wakitamani kuweza kumuona, basi leo tumemleta tena kwako live. Lakini kumleta kwako si kwamba tumemleta kwa bahati mbaya, kuna jambo ambalo limeweza kufanyika. Hope tunamjua vizuri dada mmoja anayefahamika kwa jina la HADIJA, na aliachwa na mume wake. Basi huyu ndiye ambaye ameweza kutembea na mume wa HADIJA, ameweza kuiba mume wa mtu. Dada Salama, mambo vipi?
Poa.
Umeiba mume wa mtu bwana,
Sijaiba hata mume wa mtu mimi.
kwa nini hujaiba?
Sasa nimemuibaje jamani mume wa mtu?
Si umemchukua?
Sijamchukua, mimi alikuwa mpenzi wangu muda sana.
Unasema umemuibaje? Kwani kumuiba huwa wanamuibaje?
Ah, mimi sijaiba.
Yaani tuchukulie wale wezi, yani wakitaka kuiba wanaibaje yani?
Mimi sijui kwa sababu sijawahi kuiba, siwezi kumzungumzia mtu.
Yaani hata unavyosikia sikia tu wezi, yani akitaka kumuiba anaibaje yani?
Kuna mambo mengi, kuna mambo ya Kiswahili.
Ya Kiswahili kama
Kuna mambo ya Kiswahili yani, unajua mtu mwingine anaweza kaiba mume wa mtu kwenda kwenye mambo ya Kiswahili.
ya Kiswahili.
Mwingine tu anaweza akamchukua tu mume wa mtu yani akahamia kwake kihivyo yani.
Kibishi kabisa, kibingwa tu. Kwa hiyo wewe ulimchukuaje yani?
Mimi sijamuiba yule mbona? Sikumuiba mimi.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Sasa dada Salama, si unatambua kabisa kama Juma ni mume wa HADIJA?
Sio mume wake.
Ila ni nani yake?
Wameshaachana.
Na ana mtoto
Mume wake yani sasa hivi yule mume wake mimi hapa.
mume wake wewe. Lakini mbona wanawake hampendani kiasi hicho?
Mimi ndo mume wangu. Kwa nini?
Wewe unajua kabisa ni mume wa mtu na unajua kabisa ana mtoto amezaa naye, and still unaenda pale kufanya hivyo. Kama
Sio mume wa mtu, angekuwa mume wa mtu ningeenda kufanya sasa kwake wakati mke wake yupo ndani.
haya unatuambia wewe umeanza naye mahusiano muda sana, sio kwamba umemuiba. Mahusiano umeanza kama yana muda gani? Miaka mingapi? Miezi?
Ni miaka yani, sio miezi.
Miaka kama mingapi?
Hata kwenye minne hivi na.
4. Na miaka 4. Na wameachana lini?
Wow. Ah, sijajua si mwezi uliopita.
Sababu wale wameachana hata mwezi haujaisha. Unaona miaka 4. Means tayari ulikuwa ukiiba mke wa mtu kimya kimya. Mume wa mtu kimya kimya.
Nane kiba. Yule mimi nilivyokuwa mimi na yule, hata yule HADIJA alikuwa bado.
Bado.
Sijui umeelewa Tuseme yeye ndo kaniibia.
Kwa wewe umemwanza yani. Kakuibia. Alafu saizi umekuja umearudi tena. Ndio kipindi kile ukapigwa juu juu miguu ya ng'ombe lakini ukomi. Kwamba ulikuwa ukipambania ndoa yako sasa iweze kurudi.
Ndio.
Au mama ndo alikuwa akikupambania ndoa iweze kurudi bwana.
Sasa mama atalipambaniaje jamani lakini? Kwa kitu tunapenda kumsema mama yangu.
Asi unajua mama bwana, Mama Salama sio mtu mdogo bwana, mzee atia maji tia maji yani tap kimeingia kimetoka pap mambo yameenda.
Ah, hamna kitu kama hicho. Kwani mama yeye ndo anaongea na yule bwana? Si mimi ndo naongea naye?
Lakini unajua yale mambo ya kunyunyiza nini.
Ah, kama mamangu hajaniuliza popote, kaja mwenyewe.
Mama Salama si unajua mama yako kama sako yani.
Ah ah.
Ananyunyiza sana.
Hata nyunyizi mama yangu.
Kwa hiyo hii mpaka mkele.
Mtu labda mtu amkele.
Okay, sawa. Tuzungumzie hili swala la wewe kuwa na HADIJA. HADIJA anasikitika sana na HADIJA alifanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja. Hili swala la mwanamke mwenzio kuweza kusikitika, wewe unalichukuliaje?
Ah, ni kawaida.
Kawaida kiaje tena?
Kwa kumuonea huruma namuonea huruma pande mwingine. Lakini pia ni kawaida. Kwa sababu hata yeye mwenyewe kusema pale kasikitika sana kapata mtoto mimi kwangu naona kama mwanangu tu. Yule kasikitika kiasi kile.
Kama na
Je, mimi alikuwa ananifanyia alivyonifanyia mimi? Sema hata mwenyewe kusikitika ulifurahia.
Mimi nilisikitika pia.
Sasa hata mwenyewe nasikitika pia. Lakini kwa sasa hivi na mimi nisharudi kwa Juma wangu.
Kwa umelipiza ni.
Sijalipiza. Kwa sababu ningetaka kulipiza naona ningemtoa hata kama hajazaa hata mtoto. Ningejirudisha na ningemwambia atoke, ningeingia mimi. Sikulipiza. Walishaachana, kwa hiyo mimi nimerudi.
Wewe Salama wewe bwana, wewe ulipize wapi bwana? Wewe unapiganiwa tu ile issue, unapigwa miguu ya ng'ombe, si ulipiganiwa tu mambo yakatokea. Saizi wewe tena kusema hivyo kweli Salama? Ase. Sawa. Na kuhusiana na mama yako mkwe, mamake na Juma, umepata kuongea naye?
Mbona naongea naye kila siku, yeye wifi yangu wote naongea nao.
Tunajua alikuwa hana mahusiano mazuri na mama yako, Mama Salama. Vipi? Anasemaje kuhusu hilo? Amekukubali kuweza kuwa mkwe wake?
Ameshakubali, mbona hadi kwa mama tumeenda tumeongea. Sawa, hata kama wana mahusiano mazuri, sisi watoto ndio tushaamua, inabidi sisi ndio tuwaunganishe wao.
Na vipi sasa huo mchongo sasa mpaka mnakutana na Juma, mnapanga kuyarudi tena, japokuwa mlishakuwa naye zamani mkaachana, mnapanga kuyarudi, ilikuwa kuwaje kwanza hapo?
Mimi nirudi zangu nyumbani.
Mm.
Niliporudi nikakutana na mama tukakaa, akanihadisia yote mama yaliyojiri huku, nikasema yeye amejiri hayo.
Mm. Mm.
Nikamwambia mama, kwani hivi Juma yupo? Mama akaniambia Juma yupo ndio.
Mm. Mm.
Una namba yake? Mama akanipa namba.
Mm.
Aliponipa mimi nikamtumia tu message mambo.
Mm.
Ndio tulipoanzia hapo.
Kwa hiyo ulivyomtumia mambo akakujibuje?
Akanijibu poa, upo wapi? Nikamwambia mimi nipo Dar, nipo hapa kwa mama.
Eh.
Sawa, nataka tuonane.
Eh.
Ndio nikaenda tukaonana.
Mm.
Sasa tukaanza kupanga mahusiano yetu yaendeje.
Kaendelea kuchati au alikuuliza sasa itakuwaje?
Alinitumia message akaniambia hivi, nataka tuonane. Yaani cha kwanza tunataka tuonane.
Hiyo message kama ilishawahi kuja lakini kwenye simu kwamba sasa itakuwaje? Alafu unamjibuje sasa?
Hiyo ni kawaida, lazima ije.
Akikwambia hivyo unamjibuje?
Naambia fresh, tunafanyaje?
Fresh tunafanyaje? Da. I say. Ujue mimi nafurahi sana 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 kuweza kukuona Salama hapo. Hope watazamaji wangu pia watafurahi sana kuweza kumuona Salama kwa sababu design kama tumeongea sana vitu kama hivyo muda mrefu sana, alafu watu walikuwa wakitamani kuweza kukuona na hawajapata kukuona. And this time wanakuona live na ukiwa katika tukio moja mnato, yani ule mfupa ambao mama yako ulimshinda, wao wanautafuna live kabisa, live kabisa. Tumeambiwa kuna issue ya kuweza kutoa mahali. Vipi imekakaje hii?
Mali inatolewa.
Mm.
Wanabidi waje nyumbani.
Mm.
Yaani ushapanga kila kitu kwamba wiki ijayo mali inatolewa.
Mm. Ukijaa mahali inatolewa. Wewe utakuwepo pia?
Sasa mali si kama shughuli, lazima mimi niwepo.
Juma je?
Lazima awepo.
Fresh Kigoma nini?
Kama kawaida.
Vijola kama vyote yani.
Na shughuli lazima nitafanyiwa.
Alafu design kama tunaimba kale kawimbo mali ishatolewa.
Mamangu kajiandaa. Ishatolewa.
Dada huyo anaolewa. Salama mwenyewe kama zote yani.
Nyimbo kama zote hapo. We acha.
Yaani sipati picha wifi yako Tifa pale.
Kama unavyomjua. Sasa itakuwaje siku hiyo? Na yaani alishaniambia ataleta tarumbeta.
Tayari fresh, mambo yamekaa sawa.
Fresh.
Okay, sasa dadangu Salama, kuna kitu kimoja hapa nataka tuweze kukizungumzia kidogo dada Salama. Najua ulikuwa out muda mrefu sana, watu walikuwa wakuoni muda mrefu sana, na mara nyingi tulikuwa tukimzungumza mama Salama tu, lakini hatukupata kuweza kumuona Salama. Leo hii tunaweza kumuona Salama. Kwanza jambo la kuuliza, ulikuwa wapi kwanza?